Kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mdogo wa ubunge wa Mbeere Kaskazini imeendelea kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Embu, huku mlalamishi Newton Kariuki Ndwiga akikabiliwa na maswali makali kutoka kwa mawakili wa upande wa utetezi. Ndwiga anayepinga ushindi wa mbunge Leo wa Muthende Njeru aliambia mahakama kuwa uchaguzi huo ulikumbwa na dosari kadhaa, ikiwemo madai kwamba baadhi ya watu ambao hawakuwa wapiga kura halali katika eneo la Mbeere Kaskazini waliruhusiwa kupiga kura. Hata hivyo, mawakili wa utetezi wakiongozwa na Daktari Adrian Kamotho walimtaka Ndwiga kuwasilisha ushahidi wa moja kwa moja kuthibitisha madai yake kuhusu hitilafu zilizotokea katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Kesi
So these are the people who bear responsibility as far as you're concerned.
mahakama.
Yes.
So these are the people who bear the burden
As per this petition.
of this petition,
Yes.
such that if there is anybody else who would bear responsibility, you would ensure that he's listed as a respondent.
I know also you cannot allow that a person who is not there. I know also you cannot allow.
But if somebody has offended the process, the electoral process, the law would entitle you to sue them.
Correct. If this is the only way we can know those unidentified voters, if you open the key, vis-a-vis the boxes, we scrutinize that, we will be able to see how many identified voters, even including unidentified voters from outside, because they must have voted in this election.